Hisia mseto zinaendelea kutolewa kuhusiana na marekebisho kwenye sheria ya watoto ya mwaka 2001 inayopendekeza kuwepo kwa asilimia nusu bin nusu ya majukumu ya wazazi wote wawili pindi mtoto anapozaliwa. Sheria hiyo inanuiwa kuwashinikiza wanaume wanaokwepa majukumu yao kujukumika. Cecilia Wakesho anaarifu.
That is coming into play if
Ann ambaye jina lake halisi tumelibana ni mama wa mtoto mmoja, angali na machungu ya kutengana na mumewe mapema mwaka huu baada ya kumpata na uhusiano na mwanamke mwingine. Mume huyo amekuwa hajali ndeo wala sikio anachokula, kuvaa au kulala mwanaye mwenye umri wa miaka 4.5.
By now, my baby has already forgotten about the dad.
Marekebisho kwenye kipengee cha sheria za watoto yanayonuia kufafanua gharama kamili za mtoto pindi anapozaliwa na kuwalazimu wazazi wote wawili kutoa asilimia 50 kila mmoja mahitaji hayo, huenda akawa nafuu kwa wazazi kama Ann.
Tukijua mtoto atatumia 20,000 for example, tunasema wazazi wote wawili wako na wajibu wa kuona huyu mtoto amelewa vizuri, na kila mzazi atasimamia asilimia 50.
Now, mostly I'm depending on my parents. At my age, I should not be depending on my parents.
Mfadhili wa marekebisho hayo na mbunge wa Thika mjini Patrick Wainaina anasema ushawishi wake ulitokana na ongezeko la watoto wanaorandaranda mitaani. Anasema iwapo marekebisho hayo ambayo yangali kwenye uchapishaji yatapita, basi huenda mvurutano wa kesi ambazo huwataka wazazi na haswa wale wa kiume kutoa maelfu ya donge lao kukidhi mahitaji ya watoto waliozaa nje ya ndoa ukapungua.
Kuna mtu mimi najua mwenyewe alipelekwa kotini, alikuwa anaambiwa atoe 400,000 ya watoto wawili. Wajua hiyo ambiguity ndio tunatoa.
Aidha, mswada huo unanuia kurahisisha mchakato wa kufanya uchunguzi wa chembechembe za damu iwapo mzazi mmoja atatilia shaka iwapo mtoto ni wake au la.
Mimi nataka kuona DNA ikiwa kama ile tunasema HIV testing. Na ile HIV testing ukiangalia vizuri, saa hii unaweza enda pahali pote unapata HIV testing. Saa hii ningetaka pahali pote ukienda, ukiwa na 100 shillings, ukiwa na 500 shillings unapata testing mzuri ya DNA.
Wakenya wa tabaka mbalimbali wakitoa hisia mseto.
Huenda ukapata baba ana upato mwingi kumliko mama. So ukisema kila mzazi atoe nusu nusu, kwa wakati mwingine utapata mmoja ataumia.
Kwa wengi wanaojipata kwenye bahari kama ya Ann, matarajio yao ni kwamba iwapo wabunge watayapitisha marekebisho hayo, utekelezaji utaleta nafuu kwao. Cecilia Wakesho, KTN News.